E bwana, haya sasa ndio yanaitwa mapenzi mubashara. Unaelewa nini ukisikia neno mapenzi mubashara? Unajua kumwambia mtu unampenda peke yake haitoshi, haimaanishi kwamba una mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli ni yale yanayoonekana kwa vitendo. Sasa nikupe tu habari hii hapa kuhusiana na huyu mwanaume mmoja aliyemtolea figo mpenzi wake ili tu aweze kusurvive. Vipi wewe unapenda, upo kwenye mahusiano, huyo yule naye una uhakika anakupenda? Na kama anakupenda amekufanyia jambo gani ambalo unaweza ukajifeel proud na kutangaza kwa umma kwamba kweli anakupenda? Sasa jina langu naitwa Nezia Morris kutoka hapa Swahili Media. Sikiliza mkasa huu, lakini mara baada ya kutazama mpaka mwisho usisahau kulike na kushare kwa watu wote unaofahamu na kuacha comment yako hapo chini kuhusiana na mapenzi mubashara. Tuambie kuhusiana na wewe, mpenzi wako amekufanyia jambo gani? Mimi nitakwambia baadaye nilichofanyiwa na mpenzi wangu. Okay, sasa iko hivi. Mwanaume mmoja aitwaye Aldo Cataldi mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni raia wa nchi ya Uingereza ameokoa maisha ya mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Geraldine Chingosho mwenye umri wa miaka 22 kwa kumpa figo yake moja. Geraldine Chingosho alianza kusumbuliwa na figo kwa muda mrefu hata kabla ya kukutana na Aldo Cataldi. Baada ya muda kwenye mahusiano yao, wahudumu wa hospitali walimshauri Aldo Cataldi ya kwamba Geraldine atatakiwa kukaa hospitali, hataweza tena kutoka na kuingia, kwani atatakiwa kubadilishiwa figo. Lakini bwana Cataldi aliamua kubaki na mpenzi wake hospitalini hapo, na lilikuwa ni jambo zuri, kwani vilipokuja vipimo juu ya mtu anayeweza kumwekea figo Geraldine, ni vipimo vya Cataldi tu ndivyo vilivyoonyesha kuendana na yeye ndiye aliyeruhusiwa kutoa figo ili kuokoa maisha ya Geraldine. Basi akafanikiwa kutoa figo na kumwekea mpenzi wake huyo ambaye akapata chance nyingine ya kusurvive katika dunia hii. Na mara baada ya kupona, Geraldine Chingosho kutoka mji wa Leicester alisema, sikutegemea kama mpenzi wangu angeweza kutoa figo kwa ajili yangu, na nimefurahi kuona figo zetu zinaendana. Aliongeza kwa kusema kuwa Aldo ameokoa maisha yangu, ninachosubiri ni kuishi naye pamoja maisha yetu yote. Haya bwana, haya ndio mapenzi bwana. This is true love, upendo wa kweli wenyewe ule unaoshushwa na Mwenyezi Mungu. Vipi kibongo bongo ipo kweli? Na inakuwaje ikitokea kama hivyo baada ya kufunga ndoa watu hao wanaweza wakaitilifiana kwa sababu yoyote nyingineyo? Inaweza ikafika stage watu hao wakaachana kweli, au upendo unakuwaga ni upendo ambao uko hai tu mpaka mwisho wa maisha yao? Hem, niambie bwana, wewe unalionaje jambo hili? Unaweza kutoa figo kwa ajili ya mpenzi wako ili kumpatia another chance ya kusurvive katika dunia hii? Au wewe upendo wako unaishia kwenye jambo gani? Kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa mpenzi wako? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment. I say, jina langu naitwa Nezia Morris, usisahau kushare na kulike na kuacha comment yako pia. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe. Sisi Swahili Media kazi yetu ni kukupa update zote kutoka mataifa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Unasubiri nini kusubscribe? Asante sana kwa time yako kwa kutazama video hii.